Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo inamwonyesha Tanasha Donna Oketch akimpongeza D.VOICE kuwa mmoja baada ya kujiunga na kutambulishwa kwenye lebo ya WCB, lebo kubwa kabisa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tanasha Donna Oketch kwenye moja ya video hii amekutana na D.VOICE na kumpongeza Tanasha Donna ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz, kitendo ambacho mashabiki wengi wamekuja kuzungumza kuhusiana na issue hii ya Tanasha Donna Oketch kumpongeza D.VOICE. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee we mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna akimpongeza D.VOICE. Moja ya video yenyewe ni hii hapa.
You killed the show yesterday. Really? Yes, so much. I was watching it.
Oh, thank you.
Congrats.
Haikatosi, haikatai, na enjoy mapenzi ananipenda walai.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, umemtazama baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch, lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye si arudi Kenya, lakini huyu akaja akasema kwamba kumbe alikuwepo pia, akaweka emoji za kulia, asa Zuchu au tuache tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Tanasha demu wa maana sana jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema mke wa Mondi yupo kwa Mondi siku nyingi na hiyo gari ni ile alionunuliwa. Unaambiwa mke wa Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna Oketch yupo kwa Diamond Platnumz siku nyingi sana, na hiyo gari ambayo umeiona kwenye video hapo, ndau huyu anadai ya kwamba ndau ile aliyonunuliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Manina, Mungu fundi, hii nafasi ilikuwa ni ya Dulla Makabila akaleta ujuaji sana. Unaambiwa nafasi hii ya D.VOICE ilikuwa ni ya Dulla Makabila, yeye akaleta ujuaji na talalila nyingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu is typing and the delete. Lakini huyu Tanasha si arudi kwao Kenya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana Zuchu alikuwa hana furaha jamani, kwa hiyo bado unazurura bongo tu. Tanasha mzuri kuanzia ongea mpaka mwili. Sasa sijui wanaume wanapendaga nini. Naambiwa Tanasha Donna ni mzuri kuanzia kuongea mpaka mwili. Sijui wanaume huwa wanapenda nini kwa wanawake, na kumwacha Tanasha Donna Oketch, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond unatuchanganya sana sisi wa Mbeya, itoshe kusema unatuweza, kaeka emoji za kucheka. Wacha tuendelee kusikiliza mziki mzuri, maisha yako hayatuhusu. Unaambiwa Diamond ni kati ya watu ambao wanachanganya sana wa Mbeya. Itoshe kusema Diamond Platnumz anawaweza wa Mbeya. Acha tuendelee kuenjoy good music kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini maisha yake hawayawezi kabisa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kwa hiyo leo ndo umeamua tusifanye chochote ila ni kumtafakari D.VOICE tu. Lakini Diamond ndio maana Diamond na Zuchu hawajashikana shikana jamani. Lakini Tanasha ni mzuri kuanzia ongea mpaka mwili. Huyu amerudia komenti, lakini thank you madam. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afu mambo gani naye Tanasha mtoto wa watu ndo jana kaingia mjini anaanza kumchanganya na Kiingereza. Akaweka emoji za kopa kopa lililopasuka. Mama Tom kaka mzuri bwana, lakini ngoja wa Kenya pombe ziwatoke kichwani, wamsifie ndugu yao. Lakini nasoma komenti za makasiriko, utadhani kuna Mtu anamlipia bili hapa, lakini huyu hapa Tanasha jamani ni peace kali. Lakini yani wanaume sijui huwa tunafeli wapi. Yaani unaacha demu anayeeleweka unachukua kapuku. Naambiwa wanaume tunafeli wapi? Unaacha demu wa maana waenda kuchukua kapuku. Lakini huyu hapa, aha, mkaka mrefu huyu da, lakini jamani tusije sikia wamerudiana, maana mama Dangote yupo bize na mjukuu wake. Dogo anaweza kula ma ex wote wa Kevo. Unaambiwa huyu dogo ambaye ni D.VOICE, unaambiwa anaweza kula ma ex wote wa Diamond Platnumz. Nyie Tanasha, kama unasoma hii SMS usiondoke hii nchi, kama hapo kaa hapo hapo. Lakini Tanasha is a girl that is a sing, she is a congratulation. Lakini ila huyu Tanasha angekuwa mke wa Diamond ingependeza sana. Sasa kaenda kuchukua kituko, lakini mrembo sana huyu dada, simple and clear. Lakini kweli mapenzi upofu da, yani Mondi kamwacha Tanasha alafu anaenda kwa Zuchu hapa kwa kweli hapa hapana kwa kweli, akaweka emoji za kucheka. Diamond Platnumz kumwacha Tanasha Donna Oketch na kwenda kumchukua Zuchu, hapana hapana kwa kweli, jambo ambalo linawashangaza mashabiki. Wanakuambia mapenzi ni upofu, mapenzi upofu. Ndio hiki sasa, ukisikia mapenzi upofu ni kumwacha Tanasha Donna kwenda kumchukua Zuchu.